Salamu alaykum mume wangu.
Salamu alaykum. Unatoka wapi wewe?
Natoka madrasa mume wangu.
Madrasa mke wangu unaniweka mimi hapa kama vile msukule ndani eh? Unaniweka mimi kama vile kufuli hapa ndani, mimi nalinda nyumba mimi.
Lakini mume wangu, si uniruhusu mwenyewe niende madrasa.
Hii kukuruhusu ndio imeshakuwa tatizo, imeshakuwa mkomoeni. Ndio nafikia hatua mpaka sasa hivi tena unanikomoa mimi mwenyewe kwa sababu nimekuruhusu eh. Sasa unaenda kuniacha mimi ndani kama mlinzi hapa au sio bwana? Futari nijipikie mwenyewe. Sasa saa ngapi sasa unaenda kufanya madrasa unaacha kupika futari?
Hakuna mume wangu.
Unarudi muda unataka wewe, mimi nakaa hapa kwamba sasa hizi futari bado haijapikwa, si ndio? Alafu wewe unataka kutembea na huyo ustazi eh? Kwa sababu ule ustazi umri wake na wewe sawa sawa, havijatofautiana kitu. Sawa sawa umri wenu. Alafu mimi najua michezo ya maustazi, mimi nishafundisha chuo mimi muda. Sawa, nishawahi kufundisha chuo. Walimu wadogo wadogo wanakuwa na vitamaa vidogo vidogo. Mimi sijakuokota wewe. Alafu nakwambia rudi nyumbani mapema, unaniambia kwa madrasa mpaka saizi futari hujapika. Maana yake nini? Sisi vijana wadogo wadogo tunakuwa na vitamaa vidogo vidogo. Ukimwona mke wa mtu kisura kidogo kidogo unatoka udenda. Mimi najua uniambie kitu. Mimi nilikuwa nafundisha chuo na achio na ustazi. Akiniachia na mimi mwenyewe natamaa udananda.
Sawa, nimekuelewa. Basi ngoja nikuandalie hospitali. Ila mume wangu punguza gubu.
Usiniambie hivyo. Sitaki mambo yako uyafanye kama hivyo. Kesho ukienda tena kwa madrasa yako, alafu unachelewa kurudi, utajua na kufanya nini. Hebu nenda ndani usinzingue, nitakuja nani mbao kaniharibia swaumu yangu mimi. Nataka kuambia na swaumu nini wewe? Madrasa, madrasa. Na wewe mwalimu wako ni mwalimu wako nitakuja kumtafuta nimwambie. Kwanza mwalimu mwenyewe kijana.
Oh, gubu gubu la Ramadhani, gubu gubu la Ramadhani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid.
Asalamu alaykum mume wangu. Asalamu alaykum mume wangu.
Wa alaykum salam. Naam.
Nilikuwa nakuomba ruhusa niende sokoni mara moja.
Tunakwambiaga vipi kuhusu mavazi?
Na nilikuwa namalizia kujistiri mume wangu.
Basi malizia uende. Ila ukirudi usiponikuta nitakuwa nimeenda madrasa, afu utabidi uje.
Sawa mume wangu. Mume wangu.
Ha?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Samahani kwa kidogo ni delay kwa salam.
Mume wangu. Umerudi na hata kupata swala. Umeshindwa.
Mimi ndio nilikuwa nimerudi kwa sababu ya swala hilo la swala. Sasa nimekumbuka kumbe kuna mtu analeta vitu vyangu gengeni, nyanya pale, matenga ya nyanya. Sasa huyu hujui hapajui. Nikaogopa sija karibika akaibiwa tukaja kutiwa hasara ndani ya mwezi huu.
Mume wangu. Swala ni muhimu kuliko matenga ya nyanya.
Wewe naye umuhimu wako kufunga siku mbili za Ramadhani ndio ushaona muhimu tena eh? Ikisha mwezi Ramadhani hapa kama kawaida yako mashungi hamna. Sasa leo hii ndio naona muhimu kwa niache nyanya zangu mimi.
Sio za siku mbili mume wangu, angalia na kifo chako kinachofuata mbele yako. Mimi sio nikuelimisha wewe kwenye swala, wewe ndio kunielimisha mimi. Hata tukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa ulinichunga vipi mimi.
Hii mimi sikuchungi wewe. Mimi sikuchungi wewe mke wangu.
Mume wangu.
Ungekuwa unaenda chuo wewe, sina kuruhusu uende chuo. Kwa hiyo niache nyanya.
Mume wangu.
Ziteketee. Sasa Salma, toka wakati huo nakutongoza eh? Ramadhani bado mpaka inafika Ramadhani jibu langu hujanipa. Nikasema kwa nini jibu ni kama sivyo rafiki yangu? Utakuwa nipe jibu langu.
Kumbuka umri wa mtu, hapo kingine au mwezi mtukufu wa Ramadhani, muogope Mungu wako.
Sasa sio tatizo kwamba mimi sinaenda kutongoza kabla bado Ramadhani wewe. Ungenipa jibu kutoka kipindi kile mimi ningekuwa nakusumbua ndani ya Ramadhani na kwangu. Hapo sasa wewe je, mimi nakutafutia mazingira kuvaa vizuri sikukuu. Nikutafutie na mchele kutoka Morogoro, eh? Nyama kidogo kilo 2 kilo 3, upike pale ule siku ya sikukuu, ndugu zako waje wakuletee maputo maputo nini, picha kali nikupige photography, kuna sehemu inaitwa picha mali au mchido, nikutafutia kupiga na picha makali makali wewe siku hiyo sikukuu unoge.
Sasa sikiliza, ukiendelea na upumbavu wako nitamwambia mke wako.
Asalamu alaykum kwanza. Magonjwa mengi.
Sawa.
Tumeambiwa tusishikane mikono.
Ndio.
Sawa, lakini ustazi, kuna kitu ambacho mimi kinachoniuma kiukweli, na hususan sasa hivi tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, huwezi ukawa unafunga huku kuna kitu kinakukurukuta au kidukuduku moyoni mwako.
Ni kweli.
Mimi na dukuduku. Mke wangu Bi Hadija namfundisha chuo.
Ni kweli.
Lakini nisichokipenda mimi ustazi, mke wangu mbona kama ndo namjadili sana, ni kama vile mke wangu ndo kuna sawa sawa sana sambamba sana. Mke wangu mimi ndo mwenye dini yake, mke wangu mimi ndo sio mwelevu, au inakuwaje ustazi wangu?
Ya Ramadhani. Mimi nikajua ulivyonisimamisha hapa, basi kuna mambo mazuri ya kuzungumzia kwamba labda bwana mke wangu hadi sasa hivi kwa jitihada anazozionyesha, basi na mimi nahitaji nije pale shehe tushirikiane ili mradi wote tutapata thawabu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Mke wangu, jitihada hizi ninazozionyesha ndio jitihada hizi. Mimi nishawahi kufundisha chuo, nimefundisha kwa Shemtambo, nimefundisha kwa Shemamba, Ustadhi Jani, Ustadhi Mpeleke, wote mimi nimefundisha. Walikuwa wanaenda kuswali chuo na achua mimi. Wewe kijana na yule mke wangu mimi kijana. Kitachokuja kutokea ni nini ustazi wangu?
Mimi ninachojua kwamba mimi
Unampa elimu, mimi elimu sitaki. Mimi sina mumewe. Elimu sitaki kwa sababu nyinyi vijana na mke wangu mimi, mke wangu kijana, wewe kijana. Mnaudishana mpaka nyumbani. Ustazi tunakuja kutokea nini? Maustadhi wanaoa wanafunzi wao. Mimi nakwambia yuko Ustazi Osmani anaishi na mtoto mwanafunzi mwenzie ndio ambaye amemuoa mpaka leo anaishi na watoto wa 7. Utaniambia nini? Mimi najua nyinyi walimu na wajua maustazi mna tabia mbaya. Hata mimi sitaki kwa mke wangu.
Mume wangu. Amfanyaje tena?
Kuhusu mumeo, hebu naomba jitahidi kila unapotaka kufanya jambo awe anafahamu.
Kwa ndani ya mwezi akitokea mabalaa kama hayo inakuwa ni mtihani. Sisi tumeelewana Bi Hadija.
Mtu kasusa dakika moja anaenda kumbembeleza mume wangu chakula na mimi kidogo nasogea napata riziki. Sasa jioni watu tumefunga Unakuja unakaza papo unakula. Wewe una roho mbaya wewe.